Asante Mheshimiwa Wanu. Sasa nafasi tunampa Mheshimiwa Abdalla Juma, baadaye Mheshimiwa Omar Ali Shehe na Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali ajitayarishe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii ya kutoa mawazo yangu mawili matatu yanayohusu kadhia hii ya upotevu wa nyaraka muhimu za nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza mimi nataka nipongeze sana kamati kwamba pamoja na muda mdogo sana aliopewa kufanya kazi, tena kazi nyeti kama hii, kazi ya kitaalamu sana, lakini wameweza kugundua mambo mengi na hatimaye ametutayarishia ripoti hiyo, ametuletea. Inatoa hii ripoti yale mazingira hasa yalivyokuwa. Na kabla sijaendelea, nataka kwanza ni kubali kabisa hii ripoti ya kamati, naiunga mkono 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhia hii ya nyaraka ilikuwa kwanza ikizungumzwa kisirisiri. Ilipoanza kutokea kwanza tulikuwa tunasikia sikia kisirisiri. Baadaye katika ripoti yetu ya Kamati ya Katiba na Sheria tukaileta barazani rasmi, na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ussi ndiye aliyetoa wazo la kuunda kamati teule ili kwenda kuchunguza. Sasa kamati imekwenda imechunguza, na kwa bahati walipofika pale tayari ile taasisi yenyewe ya nyaraka imeshachukua baadhi ya hatua. Nimeona humu kiambatanisho kimoja, mkurugenzi anaiarifu polisi je ifanye uchunguzi kabla ya kamati teule haijaundwa. Kwa hivyo na yeye mwenyewe alishtukia na akaanza kuchukua hatua zake. Sasa baraza kama wajibu wake wa kusimamia serikali nalo limeunda kamati ya teule kwenda kuchunguza. Jambo jema sana. Lakini kadhia zote hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, zimewa accuse watu watatu zaidi. Watu waliotuhumiwa moja kwa moja, kwanza ni Mwanakombo Ali, lakini wa pili, na huyu Mwanakombo huyu katajwa dhamana yake pale, yeye ndiyo mtunza chumba cha nyaraka. Mtu wa pili ni Mwanahawa ambaye yeye ni mfyagizi mule. Na mtu wa tatu aliyekuwa accused ni Humudi ambaye anafanya kazi katika ofisi ya ubalozi mdogo wa Oman ulioko Zanzibar. Sasa mimi nasema kwa sababu angalau tunapa kuanzia, basi hawa kwanza wachunguzwe, na ikithibitika basi waadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Ila katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda nitoe tahadhari moja. Zanzibar na Omani zina uhusiano mzuri sana tena wa zamani. Waomani walitutawala hapa Zanzibar, wakafanya mambo mengi. Baada ya muda wakaondoka, tukawa tumejitawala wenyewe. Lakini kuondoka kwao hakukuleta uhasama mkubwa katika nchi. Na kinachoendelea nini? Kinachoendelea sasa hivi, ukienda Oman, Wazanzibari wako kwa magunia kule. Na hapa Zanzibar wa Oman wapo kwa magunia, tunatembeleana. Na hata kuna direct route ya ndege kutoka Oman kuja Zanzibar, kila baada ya siku mbili inatua hapa. Inachukua Wazanzibari waliomaliza ikama zao kule, inawaleta huku, inachukua Oman inapeleka kule, ndio kazi inafanyika, uhusiano mzuri. Sasa nilikuwa naomba sana katika kulishughulikia hili, basi tuzingatie pia uhusiano uliopo kati ya nchi hizi mbili. Humudi kafanya kosa kuwashawishi wafanyakazi wa taasisi ya nyaraka kuiba nyaraka na kumuuzia, lakini aliyefanya kosa ni Humudi.
Naomba akipatikana na hatia ahukumiwe kama Humudi, isije ikahukumiwa nchi kwa kosa la Humudi. Na naomba sana serikali ifanye negotiation ya ziada na nchi ya Oman ili nchi ipate kujisafisha, au iseme wazi kama Humudi walimtuma au ni Humudi ni initiative zake mwenyewe. Tusije tukafanya uhusiano ukalegalega, kuna matatizo makubwa yanaweza yakatokea. Hilo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niseme kama tahadhari, kwa sababu uhusiano wa nchi na nchi ni jambo muhimu sana na una faida kubwa. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba sana uchunguzi uendelee kufanyika, kwa sababu walichokifanya kamati na kwa sababu hawakuwa na muda wa kutosha, wao walifanya sampling. Kwa mfano, box la kwanza ambalo lilikuwa na nyaraka 150 waligundua mbili zimetoweka, hazimo. Box la pili lenye nyaraka 30, nyaraka 9 hazimo. Box la tatu lina nyaraka 55, nyaraka 10 hazimo. Box la nne nyaraka 27, nyaraka 5 hazimo. Box jingine lenye nyaraka 139, nyaraka 12 hazimo. Na mtondogoni maboksi kama 9 10 waliowafanyia ukaguzi. Of course hawakuweza kuwafanyia ukaguzi yote kwa sababu hawakuwa na muda wa kutosha. Lakini kama tukipata muda wa kutosha, basi tutagundua nyaraka nyingi zaidi zimepotea, na zimepotea kwa nyakati tofauti. Pengine nyingine hizi zimepotea kabla uhai wa Humudi kuwepo. Kwa hivyo inawezekana ni watu wengine kabisa waliohusika. Huo uchunguzi ufanywe pia ugundue mambo kama haya. Sasa kwa sababu nyaraka zetu zimepotea nyingi, na kwa mnasaba huu yawezekana nyingi zinaelekea Oman. Sijui huyu Humudi kule anaziuza au anazipeleka serikali, sijui mimi, lakini zinaelekea huko. Sasa nilikuwa naomba sana serikali, jambo jingine ambalo ni muhimu kulifanya ni kuwasiliana na serikali ya Oman ili serikali ya Oman isaidie kuzitafuta hizi nyaraka zilizopotea na zirejeshwe Zanzibar. Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo niliunganisha hapa hapa, kwa mujibu wa taarifa nilizo nazo ni kwamba kulikuwa na mazungumzo yakifanyika kati ya serikali ya Oman na serikali ya Zanzibar kuhusu kuandaa mkataba wa makubaliano ili nyaraka hizi labda kama wapewe kule au kama kutafunguliwa kitengo kule Oman cha kuweko au kama wanapewa au vinginevyo vyote, lakini kulikuwa na mazungumzo haya. Sasa nilikuwa nafikiria kuishauri serikali kwamba haya mazungumzo basi ni bora yangeendelea, na yatakapoendelea mpaka yakafika pahali pazuri, pia itakuwa njia nyepesi ya kuzipata zile nyaraka zetu ambazo zimekwenda kule kinyume na utaratibu. Kwa hivyo hilo nilikuwa naomba sana serikali ilizingatie. Jambo jingine na la mwisho ambalo nataka niliseme ni lile alilosema mwenzangu Mheshimiwa Wanu. Mheshimiwa, mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba na Sheria, na miongoni mwa taasisi ambazo tunazikagua ni taasisi ya nyaraka. Na ripoti yetu ya mwaka jana tulisema kama serikali imeitelekeza taasisi ya nyaraka, mazingira yake ni machafu, haina vifaa. Hata humo zinamokaa hizo nyaraka, wewe ukienda mle huwezi kukaa hata dakika 3, unaweza ukapata mafua, harufu mbaya. Hawana vifaa vya kisasa vya kuweza kuhifadhia nyaraka, hawana. Pale pahali wenyewe haparidhishi, hapana usalama wa kutosha. Kuna nyumba pale tumepiga makelele, we nyumba ya mtu binafsi imo ndani ya eneo la nani majengo yale ya nyaraka. Tumepiga makelele kweli kweli. Sijui yule anayeishi mule ni mfalme gani, hata aliyekuwa anashindwa kuondoka mle.
Na kama haondoki, kwa nini ofisi ya nyaraka haihami ikahamia pale pengine penye usalama zaidi? Tumeyasema humu. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ile haina gari hata ya mkurugenzi. Kwa masikitiko makubwa, mkurugenzi anasema akitaka kufanya safari zake za kikazi anaomba gari kutoka idara nyingine, yeye hana. Hamna samani mle. Tumekwenda tena kutia kiti, wallahi yuko mzungu anafanya research, kakaa kwenye kiti, hicho kiti kimefungwa kamba ya mkonge. Tafikiri ni kiti cha kuingia kule shamba kwa wale waliokuwa wanaingainga kule shamba, wanainga mipunga. Sasa serikali inakosa, imeitelekeza hii ofisi imeitelekeza. Ni rahisi mtu kuweza kupenya penya. Jambo jingine, wale wafanyakazi walioko mle hawana taaluma wala hawajui thamani ya nyaraka. Maana mtu kama anajua thamani ya nyaraka, kwa nini atoe nyaraka kwa shilingi 20,000? Sasa kwa kifupi, na serikali nayo hapa ina tatizo. Nyaraka ni kitu muhimu sana, kina mambo mengi sana ya historia ya nchi, ni sehemu ya mapato ya nchi, ni sehemu ambayo ikitunzwa vizuri inaweza ikasaidia kutatua matatizo mengi ambayo yanatokea katika nchi. Leo tunaiweka kama ni mtoto wa kambo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema na tutaendelea kusema. Kwa nini hawatafutiwi jengo madhubuti wakatafutiwa vifaa? Kwa sababu nyaraka nyingine mule, kuna hoja moja nimekuta humu, anasema mkurugenzi aliwazuia watu wasiendelee kuzipekua pekua kwa sababu zinamung'unyuka. Zikimung'unyuka unaweza kukosa hata kumbukumbu baadaye. Kuna vifaa maalumu vya kuweza kuzirenew zile na kuziweka katika hali ya usalama zaidi. Vifaa hivyo havipo. Sasa mimi nadhani tukubalini kwamba wizi umetokea, walioiba wamefanya makosa ya jinai, wachukuliwe hatua. Lakini na sisi serikali kuanzia sasa, hebu tuone kama tuna jambo la kujifunza. Tuishughulikie ile ofisi iwe na kama ni strong room, iwe ni strong room kweli kweli, iwe na mlinzi, na huyo mlinzi awe mtaalamu anayejua thamani ya nyaraka. Tuone kama nyaraka zitapotea tena. Kwa hivyo naomba mambo yote yachukuliwe hatua kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema awali kuwa naunga mkono hii na naendelea kusema tena kuwa naiunga mkono 100 kwa 100. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Abdalla Juma. Sasa nafasi tunampa Mheshimiwa Omar Ali Shehe, baadaye Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali na baadaye Mheshimiwa Rufai Saidi ajitayarishe.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuweza kutoa mchango wangu katika jambo hili muhimu sana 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 katika uhai wa taifa letu. Nianze baada ya kukushukuru wewe, nipongeze kamati hii ya kamati teule ambayo binafsi nakiri kwamba imefanya kazi kubwa na kazi ya kupigiwa mfano, lakini ni kama wenzangu walivyotangulia kueleza, na mimi nieleze masikitiko yangu ya mazingira magumu ambayo kamati wamefanyia kazi. Mheshimiwa Naibu, niseme kwamba ripoti hii hasa haikukamilika. Ripoti haijakamilika bado, kwa sababu kukamilika kwa ripoti tulitaka angalau wafike pahala, kwa sababu leo tunaambiwa ni humudi, ni diplomasia, na kwa sababu huyu alikuwa ni mwanadiplomasia, kuna namna mbili inayojitokeza hapa: namna walivyotumwa na nchi yake kufanya alivyofanya, au kukanushwa kwa nchi yake kwamba yeye alifanya kama humudi, hakufanya kama ni mwanadiplomasia. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hapa pana kitendawili hapa. Suala hili tutalitreat vipi? Kwa hivyo, kwa vyovyote vile kamati walau ilikuwa ituoneshe njia katika hilo. Maana yake ni kwamba kwa vyovyote kamati wangalilazimika kusafiri na kwenda katika nchi iliyohusika, katika balozi iliyohusika na kupata chochote kinachohusiana na suala hili. Leo Hili huwezi ukalihusisha, unaweza ukamhusisha Humudi kama Humudi, lakini huwezi hata siku moja, Mheshimiwa Naibu, huwezi hata siku moja ukaikwepesha embassy ya Oman katika suala hili, na hasa kwa mazingira yalivyojitokeza. Kwa nini hili litokezee na Humudi aendelee kuvaa kinga kibalozi? Lakini pamoja na hayo, baadaye kutakuja suala. Wenzetu wa bara, Mheshimiwa Naibu Spika, wametusaidiaje katika hili? Hilo ni suala naomba nilielekeze katika ofisi ya makamu wa pili wa rais. Zanzibar kidiplomasia na kimataifa inayotambulika ni Jamhuri ya Muungano ndio inayotambulika. Zanzibar katika hili hatuwezi kusimama kama Zanzibar. Zanzibar katika hili tutasimama kama Jamhuri ya Muungano. Sasa suala naomba nijibiwe, wenzetu bara katika hili wametupa mchango gani? Wametusaidiaje? Kwa sababu kuibiwa kwa nyaraka za Zanzibar muhimu za Zanzibar katika diplomasia moja, katika moja kati ya embassy zilizopo hapa, tungalihitaji kwa vyovyote vile kujua Tanzania imechukua hatua gani katika hili, kwa sababu mie naamini ingalikuwa hili lingalitokea bara, twakumbuka kwamba miaka ya karibuni fuvu la Mkwawa lilikwenda likachukuliwa Ujerumani likarejeshwa Tanzania. Kwa hivyo naomba mheshimiwa atakapokuja ama mawaziri baadaye wanijibu hili. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwamba Zanzibar tuna matatizo ya msingi na tutapaswa baadaye tuweze kufikiria kinachotusibu Zanzibar nini. Ndani si wenyewe kwa wenyewe twaibiana, wageni wanapokuja nao ndio hivyo tena hutuibia. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema Zanzibar ni kama shamba la bibi, anayetaka kwa kweli afanye chochote anachotaka. Na tokeo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ukilitizama hasa ni aibu, ni tokeo la aibu. Mgeni afike katika nchi hapa, ende katika sehemu muhimu ya makumbusho ya taifa muhimu, aibe nyaraka, si siku moja, si siku mbili, si mwezi mmoja, si mwaka mmoja. Tuna vyombo vya kiusalama katika kila taasisi, usalama wa taifa hapo katika kila taasisi. Hivi watu hawa wanafanya kazi gani? Hawa usalama wa taifa tulionao hapa Zanzibar, usalama wa taifa tulionao Zanzibar, wafanya kazi gani? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sishangai hata kidogo kwamba hata sisi wenyewe haya mambo hatuyapi umuhimu. Mambo haya ya nyaraka, mambo haya ya magofu, mambo haya ya makumbusho hatuyapi umuhimu kama nchi. Hatuyapi umuhimu, tusidanganyane. Sie wenyewe humu, serikali wenyewe waona lile jumba la makumbusho ni jumba la makaratasi mabovu, hayana maana yoyote. Hakuna anayejua umuhimu, hakuna anayejua thamani. Na laitani angalikuwa kuna mtu anayejua thamani, kwa leo makumbusho ingalikuwa ni pahala nyeti miongoni mwa sehemu nyeti katika nchi hii. Lakini leo kila anayekuja akiambiwa, tukiambiwa makumbusho iko wapi, tukiambiwa makumbusho ikoje, katika hali gani, tutaona kwamba ni sawa sawa na idara yoyote ile ilikuwa haina umuhimu wowote, linatelekezwa tu. Kwa hiyo matokeo haya yaliyotokea ni matokeo ya serikali kutokuona umuhimu wa makumbusho na nyaraka za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema security tulionayo kwa kweli iko weak, na ni security iliyokuwa haiangalii hasa masuala muhimu yenye moyo wa nchi, haiangalii. Tunachokiangalia pengine nani kazungumza na nani, nani asema nini, nani ansengenya nani. Hiyo ndio security tulionayo tu, lakini yale mambo ya msingi kabisa hayashughulikiwi. Mambo yenye uhai wa nchi na uhai wa taifa hayashughulikiwi. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wameeleza, lakini mimi nataka nieleze kwamba nyaraka hizi sisi wenyewe hatujui umuhimu wake, lakini nyaraka ndio nchi. Nchi zote duniani zingalikuwa hazipo kama zingalikuwa hazina nyaraka. Nchi yoyote nenda, kinachoainisha kwamba hii ni nchi, hili ni taifa, ni nyaraka. Nyaraka ndio zinazoonesha. Kwa hiyo utawala wowote, nchi yoyote, kinacho determine pale ni historia yake na nyaraka zilizopo.
Maneno yametolewa hapa, mgogoro wa Tanzania na Malawi. Watu wanachokikimbilia ni kitu gani? Watu wanachokikimbilia ni nyaraka. Weshafikishana mpaka wapi huko? Nyaraka ndio zinazozungumza kwamba Tanzania mpaka unaishia wapi. Ingalikuwa hakuna nyaraka zinazoonyesha hapo, nani angalisema? Nani angalikuwa na hoja? Na mwenyekiti, vile vile nyaraka hizi ukiachia mbali umuhimu wa nchi na historia yake, lakini vile vile nyaraka hizi ni muhimu kwa uchumi. Uchumi sasa hivi nyaraka ni uchumi. Hawa walioiba msifikirie wanaiba nyaraka kwa ajili ya kwenda kufungia visheti. Wameiba nyaraka kwa kuwa ni sehemu ya uchumi. Ma researchers, watu wenye kufanya tafiti wafanya kutokana na jamii tunaoishi leo. Mheshimiwa, hatukuweko miaka 100, 1800, hatukuweko 1700. Anayejua hayo ni nyaraka ndio zinazoonyesha hivyo. Tunayoyajua yaliyopita nyuma, mheshimiwa, ni nyaraka. Kama leo kungalikuwa hakuna nyaraka, leo tungalikuwa ni dunia gani? Kwa hivyo nyaraka zina umuhimu, na watafiti wote, wasomi wote wafanya PhD zao na kila kitu kutokana na nyaraka. Ingalikuwa laitani twafahamu umuhimu wa nyaraka, watu wangalitoka Marekani wakaja hapa. Ukitaka kujua Zanzibar, ukitaka kujua Afrika Mashariki, ukitaka kujua eneo la Afrika, kusini mwa Afrika na utawala uliokuwepo zamani, pahala pekee ambapo unaweza kupata maelezo hayo ni Zanzibar, hakuna sehemu nyingine. Msiwafanye watu wajinga wanaotoka kwa kutoka kwa ajili ya kuja kuiba nyaraka zile. Zile ni mali kulikoni kitu chochote. Ule ni utajiri kulikoni kitu chochote. Leo sie wenyewe twaona ni makaratasi yanakaa hivyo ovyo ovyo, weka tu Kilimani, weka Bwejuu, weka wapi, hatujui. Wenyewe hatujui msimana, watu wasema msimana, wala usimwambie maana. Kwa hiyo mheshimiwa anasema nyaraka ni uchumi, na ndio maana watu wakatoka walikotoka kwa ajili ya kuja kuchukua nyaraka. Lakini vile vile nyaraka, Mheshimiwa Naibu Spika, nyaraka ndio utawala wetu. Na sisi wengine tunaosema tunahitaji mamlaka kamili ya nchi hii ni kwa sababu hiyo kwamba tunafahamu kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi kulikoni nchi nyingine yoyote katika Afrika Mashariki. Tunafahamu historia yetu, tunafahamu wapi tulikotoka. Ndio maana sisi wengine mkatuona katika hili tumepagawa, hatuoni, hatusikii chochote. Tunahitaji mamlaka kamili ya nchi yetu kwa mujibu wa nyaraka na historia tulionayo. Tunaipuuza Zanzibar, tuonaona tu ni kijinchi kipo kipo, anayetaka tu aje, haiwezekani. Zanzibar ni nchi kulikoni nchi nyingine yote ya Afrika Mashariki. Na inshallah kwa kumbukumbu hizi zinazoonekana ambazo tayari zishaibiwa, baadhi ya watu weshaanza kuziuza hizi, madalali weshaanza kuziuza hizi. Tunahitaji karatasi hizi, nyaraka hizi popote zilipo zirejeshwe. Hatuna compromise katika hili. Hii ndio historia yetu na hii ndio nchi yetu na haya ndio malalo yetu. Hatuna pale cha kitu kingine cha kueleza. Mheshimiwa, bado narudia kwamba tulifika tulipofika kwa sababu moja tu. Tulidharau magofu yetu ya kihistoria. Leo yako wapi? Serikali imechukua juhudi gani katika hilo? Makumbusho yetu yako wapi? Na nyaraka zetu hizo nazo zimekwenda. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nasema katika hili tutasema mengi na katika hili tutawahusisha wengi. Mimi sisemi nani ajiuzulu, sisemi kabisa. Lakini nasema ingalikuwa ni nchi ya kidemokrasia kikweli kweli, kwanza ofisi ya makamu wa pili wa rais ingalipaswa kwa kweli ajiuzulu moja kwa moja. Kwa sababu moja tu, Mheshimiwa, hili limetokea na hili kumbe vile serikali inafahamu nini kilichokuwa kiendelea, na yeye ndiye aliyokuwa anaunganisha haya mambo ya muungano na kuratibu shughuli za muungano na mambo haya ya kidiplomasia, ni ofisi ya makamu wa pili wa rais. Hebu tuambieni, mmechukua hatua gani? Ofisi ya makamu wa pili wa rais mmechukua hatua gani katika hili? Maanake sisi hatutaki hadithi, sisi tunahitaji hatua. Mlivyofanya kilichoibiwa kisiendelee kuibiwa, lakini mpaka leo hapa ni bado mpaka leo ni hadithi tu zinazokuja hapa. Leo yanabakisha yale makaratasi tu yaliyokuwa hayana maana yote pengine, lakini zile karatasi muhimu nyeti zote zishakwenda. Mheshimiwa, Na waziri aliyekuwa husika na suala hili katika wizara inayohusika naye pia. Mheshimiwa Wanu kazungumza pale, tusionee madagaa tu, manake mie hapa nahofia kwamba tukaja tukafika pahala akina Mwanakombo, Mwana Juma, akina Bahamadi, akina nani, watu wachache, lakini wale wenye dhamana, watu waliohusika, waliokuwa na husika ya dhamana, hawa ni muhimu vile vile kuwajibika. Tena wao waanze kwanza, ndio baadaye mdogo afuate. Haiwezekani mkaenda mkamwonea hatarishi wakati huyu mwenye dhamana ambaye kapewa dhamana asimamie wizara au asimamie akawa yeye yupo tu, haiwezekani. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nafikiri, mimi sisemi kwamba nani ajiuzulu, wala kwa sababu swala la kujiuzulu kwetu si hamna. Mimi nasema tu ingalikuwa tuko katika nchi ya kidemokrasia kweli kweli. Juzi mliona Marekani kule kauliwa mtu mweusi, lakini alianza kuwajibika ni kamishna wa polisi wa lile jimbo zima la Marekani. Hivyo ndivyo watu wanavyokwenda, wala hana shinikizo wala chochote. Hivyo ndivyo nchi zinavyokwenda. Mimi nasema tusionee hawa watu wadogo wadogo, wakati wakubwa kwanza wapo ambao walizembea dhamana zao mpaka wakasababisha taifa liibiwe mambo muhimu katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimalizie kwa kuuliza swala. Katika appendix hizi ya 56, Mheshimiwa Waziri Haruna alisema katika baraza hili kwamba nashukuru sana kwa michango kuhusiana na jengo la nyaraka au taasisi za nyaraka. Mambo yaliyotokea pale ya wizi ni kweli. Mheshimiwa Waziri anatuambia mambo yaliyotokea ni ya kweli, yametokea wala hatuwezi kuyaficha, na yamejadiliwa kwenye vikao vikubwa sana serikalini, na serikali ikaunda tume ikapeleka kule, na tayari taarifa zote zimeshapatikana na wahusika wamekiri kwamba wamefanya makosa yale. Sasa nataka nijue hawa wahusika waliokiri ni akina nani? Naomba majina yao, au kama ni hawa watatu tu tuambiwe, au la kama kuna na wengine pia tuambiwe, kwa sababu taarifa nilizo nazo wako wengine ambao wamekiri licha ya hawa watatu, wako na wengine. Sasa mbona waliotajwa humu ni watatu tu ambao ni wale madagaa tunaosema madagaa madogo? Mheshimiwa, jengine hii inavyoonekana idara hii inakwenda na Maalim Haruni. Maalim Haruni anapokuweko huku na idara hii inakuweko huku, anapokwenda huku inakuweko huku. Hii mahusiano yake ni yapi ya kushift idara hii kila Maalim Haruni anapokwenda, mahusiano yake ni yapi? Lakini la mwisho mheshimiwa, naomba nikiri tena na naomba niseme kwamba wote waliohusika, hasa wale wenye dhamana, watangulie wao kuwajibika kulikoni wengine. Na nasisitiza katika hili, nyaraka zote hatuna compromise katika hili, nyaraka popote, yani mambo ya kidiplomasia, serikali ina uwezo kamili kufanya utafiti wakajua nyaraka ziko wapi, na popote pale zilipo twahitaji nyaraka zetu zirudishwe nchini, na serikali ije tuletee hilo. Mwisho kabisa, naunga mkono hoja ya kamati. Kamati nawashukuruni sana kwa kazi nzuri mlifanya.
Asante Mheshimiwa Omar, nawe tunakushukuru. Sasa nafasi ya Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali na baadaye Mheshimiwa Rufai Said Rufai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipatia fursa ya kusema machache katika ripoti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namshukuru mwenyekiti kwa kazi yake iliyochukua wiki 6 na ugumu mkubwa wa kazi hii, lakini pia namshukuru vile vile kwamba alifika pahali akaona kazi yangu nahitaji wataalamu. Kwa hiyo na wataalamu aliowaomba walitoka hapa hapa Baraza la Wawakilishi, na aliona nitamfaa katika kuendeleza kazi hiyo. Kwa hiyo akaniajiri rasmi kwamba ni mtaalamu katika kumsaidia kufanya kazi yake. Kwanza namshukuru kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Wiki iliyopita na leo Jumamosi tunaendeleza kupitia ripoti za kamati, na hii ni moja kati ya ripoti za kamati. Majibu tunayoyapata tumeshayaona na tunayasikia, na nachotaka kusema ni kwamba tunaona jinsi gani serikali inavyowajibika. Kama tunaridhika nayo majibu ya serikali sawa, kama haturidhiki nayo, wazungu anasema ni up to us, ni wajibu wetu sisi sasa kuamua kwamba tunawajibika au tunaridhika au haturidhiki, na kanuni zipo zinazoweza kutumika kwa kufanya kazi yetu sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewasikia wajumbe wengi wakizungumzia hapa, na wengi tumejenga dhana kwamba kuna bwana anaitwa Hamud, yeye anahusika labda na upotevu. Mimi sisemi wizi kwa sababu sio mahakama, nasema upotevu wa nyaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ripoti tuliokabidhiwa hapa ina vielelezo, na moja kati ya vielelezo hivi ni KTN namba 25. Hichi kielelezo hichi kinahusu barua kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Utamaduni na Michezo inayotoka ubalozi wa Oman. Mheshimiwa Naibu Spika, barua hii anaombewa na ubalozi wa Oman mfanyakazi mmoja ambaye anakuja kufanya kazi, naomba niisome. Ubalozi mdogo wa Oman hapa Zanzibar una furaha kukusalimia na kukujulisha kuwa Wizara ya Mila na Utamaduni nchini Oman inatarajia kumleta hapa Zanzibar Bwana Humud Abdalla Rashid tarehe 15 mwezi wa 7 kuja kuendeleza kazi za udhibiti na uhifadhi wa nyaraka zinazohusu historia ya Oman. Pia wizara hiyo ya utamaduni ya Oman inatoa baadhi ya vifaa vya kuendeleza uhifadhi huo kama zawadi kupitia kwa Bwana Hamud. Sasa sijui nijiulize kwanza, hivi vifaa hivi kwa barua hii vinatoka ubalozi wa Oman au vilikuwa ni vinatoka kwa mwenyewe Hamud? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, barua hii ilitaka kuendeleza kazi fulani. Labda niulize, ubalozi huu wa Oman umeshaleta barua nyingine ya kumsitisha kazi au kuomba kwamba wao kazi yao imeshamaliza katika hapa Zanzibar, kwa maana Bwana Humudi ameshaondoka rasmi na haendelei tena na kazi hii. Lakini jengine ni kwamba pia kuna memorandum of understanding ambayo serikali ya Oman ilitiliana saini na Wizara ya Elimu Zanzibar kwamba wao katika majukumu watakayoyafanya kazi zao ni exchange of photocopies of document and manuscript relating to Zanzibar and Oman in both countries. Hii ndio memorandum of understanding ilivyosema. Sasa labda niulize, katika kipindi chote ambacho Bwana Hamud alikuwa ameruhusika kufanya hii kazi, kazi hii exchange of information au exchange of photocopies, pia nayo kazi hii iliendelea kwa kipindi hicho, au yeye baada ya kufikisha hivyo vifaa hii kazi hii haikufanywa? Lakini kuna mengi humu yaliyopendekezwa. Mengine ni exchange of information and publication between the national libraries of the two countries. Sisi tulipata chochote Kwa sababu na sisi ilikuwa tupate kutoka Oman, mbali na hizo kamera CCTV, tulipata vingine kutoka huo ubalozi wa Oman. Lakini nyingine, hold cultural and arts weeks of exhibition in the two countries. Hichi pia kilipatikana. Yaani watu wetu hapo walitoka wakaenda kule na wao wakaja huku wakamemoranda makubaliano haya yaliyofikiwa. Sasa lakini hoja kuu mheshimiwa, je, sisi tumeshapata barua rasmi ya kusitisha kazi ya Bwana Hamud kwamba yeye haendelei tena na kazi hii ya kuhifadhi nyaraka zetu hapa Zanzibar? Kazi hii imemalizika. Na je, ubalozi kama imemalizika wameshatupa barua rasmi kwamba yeye ameshamaliza kazi na kaondoka, au kaondoka kinyemela tu? Mheshimiwa Naibu Spika, nilipokuwa nachangia wizara, kamati ya katiba, nilisema hapa kwamba mimi naona ule umuhimu serikali haijauweka wa nyaraka kujua kwamba labda zina umuhimu gani. Na Mheshimiwa Waziri wakati alipokuwa anakuja kujibu hapa alisema kwamba serikali inauona umuhimu huo, lakini nashukuru kwamba kamati wao wenyewe au kamati imekuja kuonesha kwamba serikali haikuweka umuhimu katika mambo ya nyaraka, na matokeo yake ni kama haya yaliyotokea. Mheshimiwa Naibu Spika, wengine wamesema hapa kwamba pasije pakakamatwa vidagaa mapapa wakaachwa. Mimi naomba nitoe mfano mdogo tu wa mwandishi mmoja wa kitabu cha Kiingereza. Mwandishi huyu yeye anaitwa George Orwell. Aliandika kitabu kinaitwa Animal Farm, ambacho kwa miaka ya nyuma rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano Nyerere alikipiga marufuku. Yeye mwandishi huyu alisema kwamba aliwaeka kama wanyama katika kundi moja, na wanyama wakawa wana mawazo kwamba wao wote ni sawa. All animals, akasema kwamba all animals are equal. Lakini katika maisha yao wakahisi kwamba kuna mnyama mmoja yeye anapata vitu vingi zaidi. Kuanzia hapo wakaanza kuibadilisha, wakasema sasa tubadilishe. Wakasema all animals are equal but other are more than equal, kwa sababu wengine wao watakuwa wana nini zaidi kuliko wengine. Hapo ndo mchafuko ulipoanza. Sasa na mimi nasema tu kwamba yeye alitupa mifano hii ili tuitumie katika maisha yetu, kwamba kama sheria ipo basi sheria iwe sawa kwa wote, isije ikabagua. Hivyo ndivyo alivyotuhusia mwandishi wa kitabu, na nakumbusha tu kwamba kitabu hichi kilipigwa marufuku Tanganyika kisije kwa sababu ya maudhui yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ninukuu kidogo tu yale ambayo nilikuwa nayasema mwanzo kwamba tunahitaji serikali iliyo makini. Moja katika mapendekezo yaliyosema hapa, wao wamesema kutochukuliwa kwa hatua zinazostahiki kwa matokeo ya upotevu wa nyaraka kwa muda mrefu. Mheshimiwa, mikataba hii, memorandum hizi za understanding zipo, na mkataba huu wa kuombewa Humudi kuja kufanya kazi ni 2005, lakini leo ni 2015, miaka 10. Sasa kama kumechopolewa chopolewa, sijui kwa muda wote huo kumechopolewa kiasi gani. Sasa katika kipengele hiki kutokuchukuliwa hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti inasema imebainika kwamba makosa kama hayo yamewahi kutokea mara kadhaa katika miaka ya nyuma na wahusika hawakuchukuliwa hatua zinazostahiki. Ndio yale tunayoyasema Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwamba kuto kuchukua hatua kwa kosa dogo ndiko kunakosababisha makosa makubwa yakatokea. Leo tumeona kwamba kuna makosa huko nyuma mengi yametokea, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Sasa kama Waswahili wanasema ukimpa nini ile huwa anahitaji. Leo unampa mtu panga, sijui atataka nini, atataka shina. Sasa haya ndio yanayotufikia kwamba tunachelewa kuchukua hatua kwa wale ambao tunahisi kwamba wamefanya uoza katika serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pia hapa inasema kutokuwepo kwa mpango imara wa udhibiti wa usalama wa nyumba ya nyaraka na usimamizi na uendeshaji wa ofisi ya nyaraka. Usimamizi na uendeshaji. Kamati imesema kwamba hata hivyo, kamati imebaini kwamba kuna ukiukwaji mkubwa wa utaratibu wa usimamizi wa uendeshaji wa taasisi iliyowekwa na sheria hii, hasa kwa upande wa uongozi. Kuanzia 2005 mambo hayo yanajitokeza. Leo 2015 unakuja kulia nyaraka haipo, nyaraka haipo. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwepo katika kamati hii kwa muda mfupi, na kwa ujumla nilipata bahati ya kulinganisha, kwa sababu nimepata bahati ya kutembelea London Archives chini London. Nimekwenda na katika masomo yangu nikabahatika kwenda kufanya comparative au comparison. Sasa nilichokikuta katika hii National Archives yetu ni quite different. Naweza kusema kwamba tungepata muda kama baraza likatupeleka kule tukafanya ulinganisho kati ya nyaraka zilizoko London Archives na nyaraka zilizopo Zanzibar Archives. Mheshimiwa, wajumbe naona wangezidi kusema hapa, kama wangelia labda wangeamua kuondoka hasa katika baraza kuu. Hamna kitu, kuna nyaraka muhimu hazipo. Sasa hiyo ndio unaonesha tu kwamba sisi ule umuhimu wa nyaraka hatuna. Juzi Mheshimiwa Naibu Spika, Tunisia, na nashukuru kwamba na mimi pia nilipata bahati ya kutembelea juzi, museum moja ilipigwa bomu, lakini kutokana na ule umuhimu wa museum hii, basi baada ya wiki moja tayari kumeshajengwa jumba la kisasa ili zile zilizobakiwa zihifadhike pale museum ya Tunisia. Lakini leo unakwenda kukutia, ukienda archives kuna container huko nyuma, unaambiwa sijui miaka mingapi halijafunguliwa. Sasa ukija ukisema hapa, waziri atakuja kusimama aseme anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ndiye msemaji wa mwisho. Mheshimiwa, kama tunataka kweli kuweka hii archives katika usalama, basi tunahitaji hatua zilizopendekezwa na kamati hii zifikiwe. Si hivyo itakuwa tunasema tu waraka huu uko wapi, umeshachanika, hauna maana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nafikiri kwa hayo machache naunga mkono hotuba ya mwenyekiti wa kamati hii ya kuchunguza upotevu wa chama.
Asante Mheshimiwa. Sasa tunampa nafasi Mheshimiwa Rufai Said Rufai, baadaye atafuata Mheshimiwa Subait Hamis Faki na Mheshimiwa Ali Salim Haji ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia asubuhi hii kwa mimi na nyinyi hali ya afya, hali ya uzima na kuweza kuendeleza shughuli za baraza katika siku ambayo si miongoni mwa siku za kazi za baraza. Lakini pia nikushukuru na wewe kuweza kunipatia nafasi hii na mimi nikaweza kutoa mawazo yangu machache katika ripoti hii ya kamati teule ya Baraza la Wawakilishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, jana ilipokuwa ikisomwa ripoti hii, wengi wetu tuliondoka hapa vichwa vinatuuma. Tuliondoka hapa vichwa vinatuuma kutokana na kadhia iliyofanyika katika nyumba hii ya nyaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, nyaraka ndiyo rasilimali ya nchi yoyote ile duniani. Nyaraka ndiyo kitambulisho cha nchi husika na mambo yaliyomo ndani ya nchi hiyo. Mie Mheshimiwa Naibu Spika, kila nikikaa hukumbuka mawazo ya Mwalimu Nyerere aliposema kwamba Wazanzibari uchumi tunao, lakini tunaukalia. Hii ina tafsiri pana sana. Sasa bado sisi Wazanzibari tunazifanya kama nyaraka, ni karatasi tu hivi zilizoandikwa zamani, kama vile tunavyozifanya hadithi za kale. Lakini nyaraka ni uchumi. Nyaraka ni uchumi wa nchi. Jana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti aliposoma hotuba yake hii kwa hapa Zanzibar, alisema watu wawili tu ndio waliowahi kwenda kujifunza pale kwenye nyaraka. Mmoja ni aliyekuwa waziri kiongozi wakati huo wa mwanzo mwanzo, Maalim Seif Sharif Hamad, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, awamu ya tano, Mheshimiwa Salmin Amour. Hao waliwahi kupita pale, na faida ya waziri kiongozi huyu ameelimisha jamii, historia anaitoa za kutosha Wazanzibari ili kuijua ile Zanzibar yao ilivyokuwa na ilivyo na inavyoendelea kuukosa ule Uzanzibari wao. Kwa hivyo kitu nyaraka ni kumbukumbu tosha, kumbukumbu tosha. Kwa hivyo Mungu ametuwekea vielelezo. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupeni mfano. Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'an. Qur'an iliteremshwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaiandika ile Qur'ani mpaka ikakusanywa katika kitu kimoja unaitwa msahafu. Kama ulikuwa haupo msahafu, Waislamu na mataifa mengine na watu wengine tusingalijua jinsi Mwenyezi Mungu alivyouandaa huu ulimwengu. Lakini msahafu umekusanya hayo. Tunajua toka dunia ilipoumbwa kwamba Mungu amesema kwamba ameiumba ulimwengu kwa muda wa siku sita. Siku sita hizo akaingiza mambo yote ndani ya siku sita. Msahafu umetuelekeza hivyo. Kwa hivyo hizo ni kumbukumbu za kufahamu. Msahafu umeeleza kwamba Mungu ameumba moto na pepo. Ni kumbukumbu tu za enzi hizo, lakini Waislamu wakohifadhi msahafu huu mpaka leo, kizazi kilichopo na kijacho wanajua kwamba Mungu ameelekeza nini. Kwa hivyo hizi, mheshimiwa, ni jumla ya kumbukumbu. Sasa na nchi wameiga kutoka kwa Mungu, nchi zote zimeiga kutoka kwa Mungu, na wao wakasema kila linalofanyika tuandike na tuweke kumbukumbu. Alhamdulillah, Zanzibar imesifiwa kwamba ni nchi za mwanzo kabisa duniani zilizoanza kuweka kumbukumbu zake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuangalia kwangu humu nimeona kwamba kuna kumbukumbu zimeibiwa kuanzia mwaka 1219. Huu ni muda mrefu sana. Hizi zote hizo zimeibiwa 1240, Zimeibiwa mpaka utafika katika kumbukumbu nyingine za mwaka 1897. Jumla ya kumbukumbu hizo zote za enzi na enzi tayari hazionekani nchini. Huku ni kuua nchi ya Zanzibar, ni kuua historia ya Zanzibar, ni kuua kile kile ambacho Zanzibar kilijifanyia na kuweka kumbukumbu zake. Hatima yake, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uzembe huu tunaoendeleza huu, kuona kama hizi ni karatasi tu. Jamani, hapa tunapoishi kwa kutojali haya, sababu Zanzibar sasa hivi tumeacha mambo ya msingi, tumeweka siasa mbele. Baada ya kushughulikia mambo ya msingi, tumeweka siasa mbele kuliko ni nchi. Tutafika wapi? Mheshimiwa Naibu Spika, tutafika wapi? Kwamba mambo yote ya muhimu hatuna habari nayo, siasa tu, siasa tu. Watu wanakuja na ujanja ujanja, tutakubali kirahisi. Mtu akishaambiwa hapo utapata asilimia yako 10, sisi basi tutatosheka na asilimia 10, tunauza yale ambayo ni miongozo wa nchi yetu hii. Mheshimiwa, hatufiki. Hili ni tatizo sugu. Maana Zanzibar hivi sasa tunajua kwamba Mungu alipoiumba njaa, aliumba njaa maskani yake ni tumboni. Ndio maskani ya njaa inapoishi. Lakini sisi watu wa leo tumehamisha yale maskani ya njaa, tumeyatoa katika tumbo, tumeyaweka kichwani. Hasa njaa ukiondosha tumboni ukaweka kichwani, huna lolote utakalolifanya isipokuwa sasa wazo lako ni wizi na mambo mengine. Utauza mpaka kisichouzika. Na hii hatua ndio tuliofikia, ndiyo hatua tuliyofikia. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii, jana hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kumfahamu vizuri, lakini alisema kumbukumbu za Kijerumani zote hazipo tena hapa Zanzibar, zishakuwa Ujerumani zote. Ni historia kwa Zanzibar, lakini hazipatikani. Sasa hivi ukitaka soma historia, uondoke Zanzibar ukasome Ujerumani. What is that? Na hizi nyingine sasa utabidi Mzanzibari akitaka historia ya Zanzibar aondoke Zanzibar ende Omani, aondoke Zanzibar ende Uingereza, vitu ambavyo vilikuwa vimekaa kitako hapa Zanzibar. Mheshimiwa, huu ni uzembe, ni uzembe kabisa. Kwa hivyo serikali, nchi ndiyo muhimu kuliko ni siasa. Nchi ndiyo muhimu kuliko jengine lolote. Kutokana na hali hii tunayoendelea nayo, Mheshimiwa Naibu Spika, itafika siku tuambiwe hapa Zanzibar si petu. Itafika siku tuambiwe Zanzibar si yetu. Na dalili hizo ndo zinajionyesha, zinakuja hizo. Itafika siku ataanziwa rais, ataambiwa hapa Ikulu unapokaa si pako, hama. Kwa uzembe huu huu unaoendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili walisema ukiacha mwana kulia basi utalia wewe. Kwa hivyo tujengeni huruma tu, watu wanaofanya madhambi tuwafutie madhambi yao tu, hatima yake tutakuja lia sisi. Kwa hivyo naiomba sana serikali, hili si suala la kufumbia macho, hili si suala la kufumbia macho. Ni lazima tuonyeshe umahiri na umadhubuti wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi meza karibuni tu, karibuni kabisa, tumesikia vyombo vya habari Wakenya wanadai kwamba Zanzibar ni yao. Juzi tu, samahani, walisema Pemba ni yao. Juzi tu kwenye vyombo vya habari ukaanza mgogoro, ukaanza kuvutwa vuta hapa, lakini tunashukuru alhamdulillah, katika kamati kufanya kazi kumbukumbu hizi wamezigundua kwamba kumbe hiyo Mombasa ni mali ya Zanzibar. Hiyo Mombasa.
Kumbe sio Pemba ni Kenya. Hapana, kumbe Mombasa ndio Zanzibar. Kwa hivyo bado hizi kumbukumbu hizi zipo, na tushukuru kwamba kuna fungu mbaraka, bado kumbukumbu hizi waheshimiwa wamezikuta bado zipo. Hayo ni madai, lakini kwa kumwacha mwana akawa analia tukawa tunambembeleza, hatima yake kila kitu hapa kitaondoka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana viongozi, uzalendo wa nchi ni lazima tuupe kipaumbele. Kama hatukuupa kipaumbele nchi yetu, tukang'ang'ania siasa tu, siasa ni kitu chenye kuondoka, lakini kizazi chetu kinachokuja, mimi naamini sisi sote tuliomo katika baraza hili sote hatutoishuhudia 1300, hatutoishuhudia sote hapa. Na hichi kizazi chetu tukushachokizaa kilichopo, watu waliona mwaka mmoja hadi kuendelea hawatoshuhudia mwaka wa 3000, kwa sababu miaka 85 ni umri mkubwa kwa uhai wa leo. Sasa angalia kizazi kitakachokuja hicho, kumbukumbu hizi ndio hazipo na nyingine ndio zinazidi kuchukuliwa. Watakuja fanya nini katika nchi yao? Hili ni swala la kujiuliza sote. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niitake serikali, hasa wizara inayohusika na mambo haya, ifanye wajibu wake. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi siamini kwamba hawa waliotajwa kwenye kamati, Mwanakombo sijui na nani, kwamba hawa ndio hao. Mimi hilo siamini, na haiwezekani bwana mtaka nyaraka atoe kauli kuwajibu hawa kwamba mutaboreka kama wanavyoboreka mabosi wenu. Halafu swala kwamba mabosi wameboreka, sisi tukasema kwamba hizi ni kauli ambazo hazina uhakika. Mimi hili pia siamini. Ni vyema kauli hii ya Bwana Humudi kuangaliwa hawa mabosi wakoje, wafuatiliwe bosi mmoja hadi mwingine kuonekana ile hali yao wakoje. Inawezekana kwamba hawa maisha yao mazuri tu, inawezekana pengine, lakini pia itakuwa haiwezekani pale tutakapofanya uchunguzi wakaonekana kwamba hali zao za maisha ziko duni, itakuwa wahusika kweli ni hawa. Lakini tukisema hatufuate haya maneno wala hatuwafanyii uchunguzi hawa mabosi, basi itakuwa hawa wawili kwa nini tumeonea. Kwa hali yoyote, mheshimiwa, maelezo yaliyo muhimu kwamba watu wanaonekana wanaingia na mikoba, wakitoka na mikoba imenona bila kufuatiliwa chochote. Mimi niulize, hii kazi ya ulinzi na usalama wa nchi hii kazi yake ni nini? Au siasa tu? Yule kapikiwa jungu hili, yule kafanywa hivi, yule ni hivi, yule ni hivi. Waheshimiwa, chonde chonde, nchi inakwenda hivi, nchi inakwenda. Tuendelee na siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, na mimi naunga mkono 100% ndani ya ripoti hii ya kamati teule. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rufai. Sasa tunampa nafasi Mheshimiwa.